Leo niko na Bambo, tunapiga naye stori kufahamu katika swala zima la uchekeshaji, maisha yake, lakini kwa ujumla game analionaje katika upande mzima wa uchekeshaji. Bambo,
Ya, niambie.
inakuwaje?
Ah, inakuwa bila kumwagiliwa.
Mzima upo?
E, kama kawaida.
Game unalionaje katika upande mzima wa uchekeshaji sasa hivi? Angalia new generation wa sasa hivi na kipindi cha nyuma ambacho nyinyi mnafanya, nini utofauti, nini kimeongezeka?
Na nafikiri ni misingi ni ile ile tu. E, mafanikio ni kwamba mtu afurahi, apate burudani. Inakwenda vile vile kama ilivyokuwa zamani. Sidhani kama kuna tofauti.
Pengine sasa hivi new generation katika upande mzima wa comedy wana uking, yani utakuta huyu anaitwa king na mwingine anaitwa king, mtu king fulani na king fulani. Upande wenu wakati nyinyi mnafanya hizi issue za comedy, mlikuwa mna matabaka kama haya?
Nafikiri hii ni fursa ya mtu tu mwenyewe anapoamua bwana nijiweke katika kitengo gani. Ukingi hata zamani pia walikuwa nao makingi. Ndio maana ndivyo hivyo kwamba sanaa ni ile ile tu, changamoto tu ndogo ndogo, lakini sanaa ni ile ile.
Nini kimebadilika sasa hivi ukizingatia zamani uko mnafanya watu walikuwa wanafuatilia sana. Sasa hivi kitu gani hasa kikubwa ambacho wewe ukiwa kama comedian wa zamani kimebadilika au kimeongezeka sasa hivi?
Mimi nafikiri kwamba kwa sababu sasa hivi utandawazi uko mwingi, teknolojia imekuwa, mtu anakaa kwenye simu anaangalia mambo yake, mwingine anaagiza mahitaji kupitia simu, hatoki nje. Kwa hiyo hata ile huduma ya sanaa imekwenda separate, yani mwingine yuko YouTube, mwingine yuko Instagram, mwingine yuko huko, mwingine kwenye TV, mwingine. Kwa hiyo inakuta sasa zile namna kila mmoja anafanya yake. Kwa hiyo unakuta kwamba mara nyingi sana wengi, kuna wengine wale ambao walikuwa hawajakomaa, labda ilitakiwa wakae sehemu mpaka aje akomae katika sanaa, sababu mkikaa kwenye kundi mwingine kipindi hiko kama hujakomaa watu hawakupi nafasi kubwa. Wanakuweka tu mpaka ukiona umekolea umekaa vizuri ndo. Hii sasa hivi mtu anaweza akakaa tu nyumbani kwake akakaa na mkewe pale ajishuti anafurahisha. Kwa hiyo ni kwamba ndio wako watu wengi lakini original ni wachache.
Okay. Umesema wapo watu wengi lakini original ni wachache. Moment gani ambayo unaikumbuka hasa katika kazi yako hiyo ya uchekeshaji ambayo mpaka leo hutaweza kuisahau kabisa na ungetamani kuweza kushare na sisi?
Ah, ziko nyingi sana mimi. Sio kusema ni moja tu, ziko nyingi, kazi nyingi sana.
Kipi hasa kubwa ambacho nafikiri tukio gani lilitokea katika upande wako wa uchekeshaji?
Hasa kama lile la kike nani lile la TRA, cheza na Mtanga, namwambia bwana mimi boss wa TRA niitie yule bibie, kama vipi bili utalipa mwenyewe. Kwa hiyo ni hivyo vitu vile kama vile viko tu mpaka sasa naona hadi clip bado zipo.
Zamani miaka kadhaa nyuma kulikuwa na nasema ni kipindi ambacho mlikuwa mnafanya katika media fulani. Pengine baada ya hapo ulikuwa wewe, ulikuwa Mtanga, alikuwa Kiwewe na watu kadhaa. Hatujaona tena movement. Pengine kitu gani ambacho kilitokea katikati?
Yaani ile ni mkataba uliisha, miaka 9 tumekaa pale. Jamani, kila mmoja achukue lake, achukue lake. Kwa hiyo ndio maana kutukuta sasa hivi tunapiga wenyewe kama solo artist. Tunapiga kila mmoja kivyake, basi madi kazi inaendelea.
Tofauti wa mkataba katika media fulani kufanya kazi na ukiwa kama mwenyewe binafsi mnafanya kazi, tofauti yake ni ukoje? Upi wenye faida na kipi hasa unafikiri ina advantage kubwa?
Mimi nafikiri inategemea na kila mmoja anavyoweza kufili. Lakini mimi naamini uhuru ni kitu muhimu sana. Uhuru, yani unapokuwa umejiajiri mwenyewe unakuwa na uhuru kwamba hata kama unaumwa ruhusa unajiomba mwenyewe. Lakini ukiajiriwa sasa umeolewa mpaka ukamwombe mumeo. Sasa tofauti hiyo. Self unajituma wewe mwenyewe kwamba bwana mimi naumwa leo sitaenda, siwezi kufanya kazi. No discussion. Hata kama kuna wasaidizi wako unaomba mimi najisikia vibaya, inapigwa pause. Lakini kama umeajiriwa unaambiwa njoo kaa vipi, kachukue karatasi sijui ya hospitali sijui nini.
Maelezo yanakuwa ni mengi.
Mengi sana utafikiri interview. Alafu unaumwa wewe.
Okay, watu wanasema mitaani kwamba baada ya kifo cha Kanumba basi Bongo Movie imeweza kuondoka, lakini tumeweza kuona jitihada baadhi ya watu wasanii mbalimbali wa movie wajitahidi kuweza kuhakikisha basi movie inafika pale ambapo inatamani kufika. Unafikiri ni kweli hii kauli mashabiki mtaani wanasema kwamba Bongo Movie imekufa kwa sababu Kanumba ameondoka nayo? Kwako wewe Bambo, ukiwa kama miongoni mwa watu waigizaji.
Mimi niseme kitu kimoja. Tanzania nilivyozoea mimi, Inaweza ikawa kuna neno la kawaida tu unaweza ukalitumia ukalitumia kama kawaida, lakini mtu akilitumia mmoja tu akaliweka labda chawa, basi kila mmoja anataka azungumze chawa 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 chawa. Sijui hata kama nchi zingine hii ipo, umeona eh? Lakini inawezekana kwa sababu binadamu ni yule yule. Naweza hapa wakaongea kwa mfano kama watangazaji walikuwa na neno moja, neno gani ile walikuwa wanatumia sana ile, hawa wanaotangaza tangaza vipindi katika nyimbo za bongo bongo flavor nini hizi, hawa wakisema weledi sijui weledi nini sijui nini, hiyo neno weledi litatumika, weledi weledi litatumia weledi litatumia weledi. Sasa na hilo mtu mmoja alizungumza Kanumba kafa, basi unakuta hivi, basi kila mmoja naye anataka azungumze. Ni mfumo wetu tu, miemko tuliokuwa nayo sisi. Yaani nataka mpaka kitu fulani kitajwe na mtu fulani, alafu ukionekana ndio kinaonekana kipya kinarudiwa kile kile. Lakini kwa kweli si kweli. Wewe mwenyewe unakubali baada ya kufa Kanumba sanaa imekufa.
Bwana, tumeona watu wajitahidi.
Watu wanajitahidi, wanapiga kazi kama kawaida.
Lakini watu pengine wanazungumzia ile level yani international ile.
Sasa si Lei alikuwepo naye, Lei yupo hapo, ni leo Lei ana level gani? Si upo vile vile tu.
Tuzungumzie ile standard, yani kwamba unajua inafika time kwamba tumeona kule alikuwa na movie Nigeria, hatuioni hiyo sasa hivi nini?
Ndio narudia pale pale kwamba sasa hivi nani utandawazi. Zamani ulikuwa unaangalia tu ITV au si unaangalia nini sijui ilikuwa si nani si nini ilikuwa nini Channel 10, alafu nani TBC ambayo ilikuwa inaitwa TVT. Ilikuwa ipo, huwezi kuchomoka, unaangalia zile tu, lakini sasa hivi mambo mengi vingi sana.
Vitu vimekuwa vingi.
Yaani leo ukitaka kumuona Beyonce leo wewe kabando.
Kuna swala moja umezungumzia hapa, swala la uchawa, na sasa hivi tunaona kwamba machawa na nafasi kubwa sana. Hebu liongelee hili swala kidogo la uchawa. Hivi unaweza kumshauri mtoto wako aje kuwa chawa?
Kwanza ile inasikitisha sana ile. Ile yani inasikitisha sana. Yaani mimi nafikiri chawa akili yake inakuwa kama mlemavu ambaye hana mkono, hana mguu, yeye ana sehemu ya kutafuna tu. Ndio uchawa. Kwa sababu haiwezekani wewe mwanaume utoke hapa ukaende, yani pengine unakuta mwingine mkubwa anaenda kumpigia magoti mtoto mdogo tu ana miaka 18 hivi 20, lakini ukuta jitu la miaka 38 huko 40.
Hapo unazungumzia kina Mwijaku, Baba Levo, H Baba.
Mimi nazungumza tu jinsi ilivyo, si umezungumzia mambo ya chawa. Nasema inakuwa ni ujinga. Mtu mwenye nani, hata unapokaa na mwanao kama pale, familia yako inakuwa ina uzito. Unatukana tu lile jibwa mbele ya watoto. Kwenye mwanao anakuja anatumia naye simu, anaona baba ametoka katuni, ana bonge la lidako. Umeona? Hata zile zinakuvunjia heshima, na sio leo tu, kwa sababu ile kumbukumbu inabaki kwenye mitandao. Hata mjukuu wako akija nani kugugo pale, anakuona mzee hivyo kwa nani gani.
Inakuwa noma.
Inakuwa noma sana, sio nzuri.
Kingine cha kushauri nini ambacho unaweza kuwashauri hao ambao ni machawa?
Wafanye kazi, yani wasiwe na ubongo ambao hauna maarifa, wajiongeze. Wengi wao walikuwa wako vizuri tu, sema ni tabia, uchawa ni tabia.
Mimi najua Bambo unafuatilia sana muziki na huwa unapenda sana muziki, si ndio? Okay, hivi nikikupa nafasi ya kutoa ushauri au kutoa elimu tu kuhusiana na wasanii kuweza kusaini zile record label bila kufahamu matokeo yake au pengine kujua hatima yao ni nini, pengine unaweza kuwashauri nini wale wasanii ambao pengine mikataba yao yeye inasitishwa katika hizi record label ambazo zipo hapa Tanzania? Nini ambacho napenda pia kuwashauri na kuambia pia wasanii wengine ambao wanatamani au wasanii hao ambao pengine wametoka na kwenda kutafuta haki?
Mimi nafikiri kwamba katika mazingira haya ya kuingia katika lebo ni namna ya mtu kujitafutia maisha. Mtu anafanya namna zake ili aweze kukidhi mahitaji yake na majukumu yake yeye na familia yake. Lakini kinachoenda kutokea kule ni udhalilisho katika familia. Na ndio maana unakuta baadhi ya watu wengine wengi tu viongozi na nini, unakuta wakati mwingine watoto wao wanawatukana hata wasanii. Kama msanii unamcheza kiongozi huyo, watu wanacheka, basi watoto wake nao wanapambana kukushambulia wewe. Ina maana hapendi kile kitu, babake hayuko vile. Umeelewa? Lakini sasa wewe mwenyewe umejiweka katika mazingira ya kwenye kuwa kwenye mitandao, basi ndio hivyo. Inawezekana ukafanya vile ikawa silence. Sasa unapoenda kujitangaza pale juu ndio inakuwa tatizo. Umeona? Kwa hiyo mimi naona kwamba kwa vijana hii wafanye, lakini Kuingia mikataba na watu, kwa sababu hao watu wanaenda kuingia na mikataba hawajabadilika, ni wale wale. Mwingine anaweza kusikia mwenzangu kafukuzwa jana hapa, leo yanakuja. Kwa hiyo ni hivyo tu, mikataba wafanye, lakini waelewe kwamba kuna kuingia na kutoka.
Najua unafuatilia sana mitandao ya kijamii bwana. Juzi kati kulikuwa na kutupiana maneno kwa dada zetu hawa, nazungumzia Gigy Money akaongea neno kwamba dada zetu ambao mna maduka, mmefungua maduka, pengine mna shughuli zingine mnafanya, kwa hiyo msiwaharibie wadogo zetu wa kike kwamba duka ndio sehemu mojawapo ya kusema kwamba inakuingizia pesa na unakula bata Dubai. Ukiwa kama Bambo, hii uliona hii situation ya Gigy Money kuongea hivi na kuweza kutupiana maneno kwa wengine, kumshambulia Gigy Money kwamba duka ndio linafanya hivi, duka linafanya hivi. Wewe kama Bambo, hii situation uliona?
Mimi bwana, bahati mbaya sana katika hayo mambo, mimi nafikiri kwamba hiyo kama amefungua hajafungua, mwisho wa siku itakuja kuonekana tu. Na itaonekana vipi? Katika mwenendo wako pia unadhalilika au inakuwaje? Kwa hiyo kama kwenye uhalali utaona huyu bwana kweli la kwake. Maana na mimi huwa sipendi kuzungumzia self vitu vya mtu anavyojihangaisha sijui na nini na nini. Lakini wote hao ni watafutaji na wote ni wasanii ambao wako hapa Dar. Ina maana kwamba leo hata likifika taifa lolote likisema nataka wasanii, wanapatikana, wanakuja. Ina maana na sisi wasanii wapo. Lakini sasa huyo msanii mwingine ana tabia yake tofauti ambayo iko ndani. Sisi tuijui from nowhere. Huwezi kujua huko nyuma alikuwa na tabia gani na nini. Tunakutana huko juu kama new kama watu wapya tu, lakini pilika zake huko nyuma zilikuwaje? Kwa hiyo unayaona yanayotokea hayo, ndio penye moto, penye moshi kuna moto.
Sawa, ongea na mashabiki zako ambao wanakufuatilia hasa katika kazi zako, nini cha kuambia leo na neno gani pia unaweza kuwaachia?
Mimi nawaambia sana rafiki zangu, mashabiki zangu, naitwa Bambo Bambolile, mzee wa Mpododo, Sipembele Bedi, Ndengele Kwepa Mtempa Mtemi, hukoto kubagaya ugendi ugendi hapa ndio ubwelile. Awile mundu awile mundu. Mimi kama kawaida nachamanda vitu la duniani. Ukiona nimetulia kidogo basi ujue kuna vitu navifanya vingine vingine. Sifanyi kitu kimoja tu, nafanya vitu vingi sana. Mimi ni MC kwenye maharusi, iwe send off, birthday, sijui nini, kije send off nini. Mimi ni MC. Pia na kuna nyimbo na albamu yangu naiandaa ya asili inaitwa Ndusula, ya kiasili ya kutoka Songea huko. Kwa hiyo naiandaa, kwa hiyo nakuwa nafanya vitu vingi. Kwa hiyo pia natarajia kurekodi filamu yangu. Kwa hiyo
Kwenye masuala ya muziki watu wanasema lazima kidogo uwe vizuri ili kusudi uweze kucompete. Uko tayari kuwa vizuri kidogo katika swala zima la kwenda kuhakikisha basi pale unaoga maji, unapiga vitu fulani vile muziki ukukubali?
Hamna, yani mimi muziki wangu nitakaopiga mimi kama unavyoona masteri ya makilikili vile. Haina Sitaki mbwembwe nyingi.
Kitabu na watoto wadogo.
Naanza kuweka mtu anakolomelo anaimba utafikiri paka mdogo. Hiyo haiwezekani. Mimi nitapiga zile za natural zile. Za asili.
Bwana, big time sana Bambo, na pengine tukumbushie kidogo enzi zako basi za uchekeshaji, kitu gani ambacho wengine wakumbuka, wengine walikuwa wadogo sana Bambo.
Jamani tundi, utalipatiji tundi? Tundi nalipendi, utalipatiji tundo? Haki ya mbongo biti mamali bamba mbolile unasema heshima ya mwanya kutema mate kwa urahisi. Ukiwa na mwanya upati tabu ya kutema mate. Sio mpaka utumie nguvu nyingi fu a a. Ile unafanya saa mate yanaruka utafikiri chupingi. Waliokuwa kwenye mikoa ina ukame wa mvua wanasema oh, asante Mwenyezi Mungu, safari hii umetuona mapema, manyunyu yameanza. Kumbe mwenye mwanya akafanya saa